Afande, kuna wageni nje.
Wana shida gani?
Wana madai kuwa wamepotelewa na mtoto wao.
Wako wangapi hao?
Wako wengi tu hapo nje.
Mruhusu mmoja aingie.
Shikamoo mkuu.
Mala baba. Matatizo gani mama yanakuleta?
Mkuu, nimepotelewa na mtoto.
Kwa hiyo mmepata taarifa kwamba mtoto yuko wapi? Au hamjapata taarifa yoyote?
Redio ilitangaza kwamba kuna mtoto amepatikana katika kijiji cha Kisesa. Ndio nimekuja kuomba msaada wako.
Koplo Diana, kamuite Sergeant Tashi aje mara moja.
Sawa.
Mume wako yuko wapi sasa?
Mkuu, mume wangu amebaki nje.
A1616 Sergeant Tashi afande.
Ufuatane na hao waliopotelewa mtoto, uhakikishe umefuatilia, na endapo kama kuna mtu atabainika kwamba amehusika kwa njia hii au nyingine kupoteza mtoto huyo, uhakikishe unakuja naye hapa.
Sawa afande.
Mazuri. Mazuri. Nikisema moja na nasema moja. Seti moja. Moja. Sio hoja. Moja. Moja. Ehe, hivyo hivyo. Mbili. Ili. Ah, sitaki ili. Mbili. Mbili. Ehe, hivyo hivyo. Tatu. Tatu. Sio watu. Tatu. Tatu. Ehe, hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Nataka utuambie mwanao yuko wapi? Nafikiri kazi iliyobaki ni kukata mkono wewe. Nipatie panga. Nataka uniambie mwanao yuko wapi? Niambie mwanao yuko wapi?
Wifi, naomba unielekeze chooni.
Oh, wifi. Hamna tatizo, na mimi kwa jikoni afu unajua tena masuala ya kuoga.
Alafu mbona wamechelewa sana?
Usiwe na shaka watarudi tu.
Tukifika wa kwanza kumuona ni mjumbe.
Sawa sawa. Maadamu mko na watu sisi wa usalama, msiwe na wasiwasi, mambo yote tutafanikisha.
Sawa boss.
Hodi ndani.
Nani hiyo?
Wewe ndiye balozi?
Mimi mjumbe.
Aha. Sisi ni maafisa usalama kutoka kituo cha kati. Tumekuja tunasikia kuna taarifa ya kuonekana mtoto hapa kijijini kwako.
Hiyo mtoto sasa sijajua. Mimi siko sangu au wapi?
Kuna mtoto aliyepotea inasadikika ameonekana kijijini kwako.
Karibuni. Mimi ni mjumbe sa eneo yote hii. Nalitaka nitise kijiji kisima hii kwa ajili ya mkutano. Kwa sababu bwana sile mtoto nalikutana nayo namna hii. Nafukua kiasi yote yote, afadhali ufuge ngadele kuliko kukaa na ile mtoto bwana. Kwa hiyo sasa kwa mimi ushauri wangu ndo na namna hiyo.
Sasa maelezo yako ndugu mjumbe yanatusaidia katika shughuli ambayo imetuleta hapa. Nafikiri tuelekee huko.
Sasa asikia. Unajua bwana, kwa sasa hii giza naingia. Na kule tunakokwenda huko kwa hiyo pole ile matatu nalitazama kule kwa samba. Huwa kuna sile mnyama zile kalikali namna hii. Nakuta simba mara tambo. Sasa labda kulala. Aya, after morning tu ila asubuhi namna hii. Na Musa mguu mbele.
Hamna tatizo, na mimi nitawataarifu kituoni kwamba tutalala hapa, asubuhi tutafanya hiyo kazi. Msiwe na wasiwasi.
Karibuni.
Mbona maji machafu haya Chozi?
Afande! Amkeni basi, asubuhi na tayari na unguruma. Fanya haraka, unajua kule mwendo natakiwa kule. Pole sana afande.
Mbona mko huku porini? We.
Eh?
We nani?
Jeni.
Eh?
Jeni.
Jeni. Huku mnaishi na nani?
Naishi na Chozi.
Chozi ni nani?
Hapa.
Huyu anaitwa Chozi?
Eh.
Unaweza kanipeleka mnapoishi nyie na huyu hapo? Umesema wewe ndo nani? Umesema niambia vile. Jina lako? Jeni. Ah. Ai. We. Hey.
Baba,
Nani umesema anaitwa? Nani? Chozi. Chozi, we, Chozi. We. Chozi, we. Acha. Baadaye tutaifuata hapo baadaye kwanza. Njoo. Njoo. Hey! Hey, we! Hey, mjumbe!
Hey! Leo tuende bwana. Wamefuatiliwa mtoto na kwenda kutafuta polini.
Jamani mwanamke wangu jamani.
Eh. Inua hiyo mama bwana.
Saidie huyo.
Bwana. Afande. Hii mlima hii mbaya hivyo.
Tunaelekea kwenye tukio.
Ambia hivi yeye huwa na haraka hapa, mimi na haraka hapa hivi chini.
Na hii kuna nini kwani humu?
Fungua na wewe uone. Baba, baba, baba. Baba, baba. Baba. Baba, baba, baba.
Naona mmependeza kwenda dada yangu.
Tupo tunabadilishana mawazo kidogo, tumepumzika hapa.
Karibu Kajuli.
Unajua shemeji Bongo? Kosa moja tu alifanya dada Janet.
Kosa gani?
Unajua kosa gani hilo? Hichi kidani cha cheni ya dhahabu angeweka herufi hii moja ambayo inaandikwa jina la B inamaanisha
Moja.
Bongo.
Au sio shemeji?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unasemaje dada Janet?
Ni kweli.
Sasa utafanya nini?
Nitaenda kwa Sonara. Tabadilisha, nitaweka B kubwa.
Inamaanisha
Bongo.
Chozi.
Wewe! Mama yako huyo hapo.